Akanipa hadithi ya mwanzo. Zamani watu walipokuwa wana dhambi, walikuwa watu wanatayarisha kondoo, wanamleta kondoo, na yule kondoo akishaletwa, wewe mwenye dhambi kama wewe Juma Said, unaweka yule kondoo, unaweka mikono yako kwenye yule kondoo. Mimi kama mimi yule kondoo namchinja. Nikishamchinja yule kondoo, zile damu ikishamwagika, ina maana dhambi zako zote zinaenda na ile damu ya yule mwana kondoo. Nikamwambia fanya hivi mchungaji, kwa muda huu mimi nimetoka juzi Tanzania, sina chochote mfukoni mwangu, lakini nitakapokuwa narudia mara ya pili tena, kwa muda huu wote sina chochote mfukoni mwangu, nasikia, lakini nitakapokuwa nishapata kibarua, hata wewe mchungaji, kama kuna sehemu ina kazi nipe nikafanye kazi ili nipate pesa ninunue yule mwanakondoo. Nikishamnunua yule mwanakondoo, nasikia, nitakuja muweka mikono, na nitakapomweka mikono, wewe ukimchinja mwalimu, ile damu ikimwagika, damu zangu ziende zitoke, kama navyo mtu anavyooshwa, nataka damu zangu ziosheke, na haziwezi osheka mpaka yule mwanakondoo, yule kondoo nimnunue, niweke mikono, wewe mwalimu mchinje, ile damu ikimwagika ndio mimi nipate kuondolewa dhambi. Mimi nikipata kazi nitanunua huyo kondoo. Basi mimi nikaongea vile, nikawa sijui kwamba kondoo ni nini, kitu gani. Nikawa nimeongea na nikawa nimeongea kwa moyo wangu wote. Nikawa nikitafuta ile hela, tukishachana yule mwalimu, nitafute zile pesa, nimtafute kondoo nimnunue. Ili nikishanunua yule kondoo, nimtafute mwalimu alipo, nituweke mikono kama alivyokuwa amenielezea. Ukiwekesha mikono tu ule kondoo akichinjwa, dhambi zako zote zinaisha. Akaniambia, Juma, kweli wewe umempokea Yesu? Kwa nini nimempokea Yesu na wakati yule kondoo sijamnunua? Akasema basi fanya hivi, kondoo ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Nikamuuliza tena, wasemaje? Sijakuelewa. Mwana kondoo ni Yesu Kristo alipokufa msalabani pale alimwaga maji, akamwaga damu. Ina maana kwamba ile damu na ile maji ilikuwa inaosha dhambi za mtu aina yoyote, sio mzungu, sio nani, sio nani. Ina maana hata wewe hapo ulipo haina haja kununua kondoo, dhambi zako zimeoshwa. Nafikiri pale yeye alicheka tu mara moja, lakini mimi nilikuwa nacheka nikifikiria vile nilivyokuwa nimemuelewa na vile sasa kumbe sivyo. Mimi mwenzake nilikuwa na matumaini ya kwenda kununua kondoo nije niweke mikono yule kondoo achinjwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule kondoo achinjwe ndio damu zangu zifanyeje? Ziondolewe. Kumbe Yesu Kristo amemaliza kila kitu wapi? Msalabani pale. Ni shukrani kwangu nilipoambiwa vile, nikawa sina gharama ya kununua nini?
Amen.
Kondoo ameshatolewa na nani? Na Mungu. Nimeshukuru sana. Kwanza siku hiyo nilikuwa na mzigo mkubwa. Roho yangu hii ilikuwa najisikia kujiua kabisa. Yaani kujiua. Na nilipoambiwa hivyo nilivuta pumzi kwa nguvu, nisikie kama pipe ile ya baskeli ilivyojazwa pepo mpaka karibu kuna kwa kupasuka. Zile pumzi zikati ile kitu ya kujazia ikatoa kwa nguvu tu. Zile pepo zikasika nikafanya. Nilipofanya pumzi sikia kama kuna vitu vimetoka kwenye hii roho. Sana sana roho yangu ndio ilikuwa mbovu. Mimi kujiua nilikuwa niko tayari kule feri vile nikija kule nasikia natamani nijitupe mle kwenye kule maji kwa sababu tofauti kabisa. Nilipopata mahubiri yale ya mwanakondoo sasa nikajisikia kuna vitu vimepungua vile nilivyopumua kwa nguvu. Nasikia kidogo nikapata furaha pale. Furaha ikaja kidogo ya angalau kutabasamu na wenzangu. Nakumbuka kutoka siku hiyo mpaka sasa hii niko tofauti kabisa. Mpaka sasa hii kama huu ni ushuhuda, wale wenzangu wanaonisikiza kwa muda huu, wale ndugu madada wanaonisikiza kwa muda huu, mimi si eti nakashifu dini ya Kiislamu, la hasha, sikashifu, bali nilivyoteseka mwanzo miaka hiyo na sasa sijakuwa na muda mwingi kumbuka Yesu Kristo. Tuseme ni miezi, tuseme ni mawiki tu, huu ni kama wiki ya pili, na naona tayari matofauti kabisa.